Kuna maviongozi wa huko Western, some leaders who are very Dasconian, wamesimama kwa kona fulani, wanaanza kusema eti hao wako nyuma ya Nakhumicha, eti wana support Nakhumicha asikuwe impeached. I want to tell this Dasconian leaders that we people, we ourselves, we will impeach that woman. Sisi tutawi impeach huyo woman na atatoka katika hiyo ofisi. Kwa sababu gani? Nyinyi wabunge wa Western, kwanza ule Ayub, you are very corruption, you are very stupid. Unasema eti wewe ni kiongozi, wewe ni deputy governor wa Kakamega na una support huyo mama asikuwe impeached, na madaktari wako nje, madaktari wanaumia, wanataka pesa yao, na nyinyi mnakuja hapa munaweka meeting yenu huko, munasema you are against Babu Owino. I want to confirm with you that anything that Babu Owino anasukuma itaenda successfully. That woman must go home. Na sisi tumtambui eti Nakhumicha. Nakhumicha ni wilbaro wa wapi? Madaktari sahii wanaogoma. Hii strike inafaa kuisha. Madaktari wanataka haki yao, lakini wale wabunge wanasema eti hakuna pahali Nakhumicha naenda. Kwanza ule women rep wa Vihiga, you are very Coresians, you are very magroove. Unasema aje eti huyu Nakhumicha kuna penye anaenda? Huyu women rep sijui hata nani alimchagua eti Beatrice Ogadadala, sikia jina yake Beatrice Ogadagala. Na kuambia huyo msichana anaenda nyumbani na Nakhumicha, wewe nisikie leo, unaenda nyumbani upende usipende, na chochote yenye sisi wananchi tunaamua ndio chochote itafanyika. Chenye tumeamua ndio chenye itafanyika. Na sisi wa Kenya tunajua mtu yoyote mwenye ako katika serikali ya William Arap Samoei Ruto, baba wa kutenga, Baba Shalin, hawezi kuwa corrected na atatetewa kwa sababu ako katika serikali ya William Ruto. Lakini tunataka kusema we are the majority and the majority are people and people are us. Na huyo mama anaenda nyumbani, mupende musipende. Nikimalizia, the fuck dimples call Governor Sakaja. Nataka kukuambia don't fuck with us. Don't ever fuck with our minds. Unasema eti wewe unaona kama Nairobi inaenda unasukuma Nairobi kusukum kusukum kusukum. Na watu wanalack kazi. People are no, people are angry. Kenyans are angry. Lakini wewe unatuletea hiyo dimples kwa TikTok unatuambia leo sijakuja na filter. Endo ambie bibi yako bwana. Sisi tumekasirika. Sisi tumekasirika na tunajua there are some MPs in this Nairobi that have been pocketed. Wamekuwa wamechukua hiyo hongo ya Sakaja. Sasa wawezi kuwa, Sakaja should be impeached with immediate effect. Na kama Sakaja hawezi impeachiwa, sisi kama majority, sisi kama wananchi tutakuja hapo City Hall penye unajifichanga na hizo madimples zako, na tutakuimpeach na utaenda nyumbani hata bila ngodha. Na nikimalizia, ningependa kuambia wale wenye wanasema eti Raila Amolo Odinga akienda AU, unajua ningependa kuambia huyu Riggy G, punguza pombe. Wewe ndio unamwaga pombe na bado unakunywa pombe na bangi. Riggy G anasema eti sisi tutakuwa njaa hadi tuwafuate huko State House. Hatuwezi kuwa njaa. Hata saa hii hali ni ngumu, na kuna siku yenye hii face yangu Riggy G, unanisikia Riggy G? Hii face yangu hakuna siku yenye itakuja kwa ofisi yako ikuombe kazi, ikuombe pesa. We are very rich as Azimio people. Na Raila Amolo Odinga akienda huko atatuibia. Raila Amolo Odinga akienda huko we will be rich. Hizi maplot hizi ma estate zenye Wakikuyu wameown itakuwa zetu. Hizi ma estate mimi nitakuwa na ghorofa 5. Raila Amolo Odinga akienda AU, kwa sababu ujinga ya William Samoei Ruto ni ujinga yenye hatuwezi tolerate kama sisi wananchi. Asanteni sana.